Ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami. Na niseme tu ninafurahishwa na moyo wako wa kupenda kujifunza. Ninafurahishwa na hari yako na kasi yako ya kutaka kumjua Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo neema ya Yesu Kristo pamoja na amani izidishwe kwako wewe pamoja na wanaokuzunguka. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanajikita katika kuijenga imani yako, katika kukupatia maarifa ili uweze kufika mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kwa maneno mengine, tunataka kukubadilisha katika namna ambavyo unafikiri na kufanya maamuzi, ili maamuzi yako yawe kama ya Yesu Kristo, matokeo katika maisha yako yawe kama ya Yesu Kristo. Kumbuka tu neno linasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini yuko na kwamba lazima waamini kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Basi kwa wewe kuamua kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, inathibitisha dhahiri kwamba unamwelewa Mungu. Inadhihirisha dhahiri kwamba umeelewa sababu ya Mungu kukuchagua wewe na kisha ukazaliwa mara ya pili ndani ya Kristo Yesu, ni ili wewe ufanane na Yesu Kristo. Na kwa kuwa umetambua kwamba unatakiwa kufanana na Yesu Kristo, najua ndio maana umeamua kufuatilia vipindi hivi vya Neema na Kweli, kufuatilia mafundisho haya ya Neema na Kweli. Na kwa sababu hiyo nina furaha sana kila mara unapojiunga pamoja nami. Lakini tu najua pia kama mwanafunzi wa Kristo, najua unawahabarisha wengine, unawaambia wengine, na kwa maana hiyo idadi ya watu wanaosikiliza vipindi vya Neema na Kweli, idadi ya watu wanaofuatilia mafundisho ya Neema na Kweli inaenda ikiongezeka kila iitwapo leo. Tunapofanya hivyo, hakika tunakuwa tumethibitisha kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, kwamba sisi ni chumvi, tunaleta ladha katika maisha ya watu. Na kwa ajili ya wewe kushiriki katika kuhamasisha watu kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, ninasema asante sana. Bwana Yesu aendelee kukujenga, aendelee kukuimarisha kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa kama ilivyo ada, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Kuamini kwako ni matunda, ni matokeo ya kufikiri kwako. Ukifikiri vizuri, utaamini vizuri. Ukifikiri vibaya, utaamini vibaya. Na kama kile ambacho unakiamini sasa hivi, kile ambacho unakijua sasa hivi kinakupa matokeo yanayokufurahisha na matokeo ambayo yanakubaliana na kweli ya Kristo, endelea nacho. Lakini kama haupati matokeo unayoyataka, na kwa sababu hiyo unaona kwamba maisha yako hayafanani kile ambacho Yesu Kristo alisema, ninakukaribisha uungane nami katika mafundisho ya Neema na Kweli, nami ninajua kadri unavyosikia utaendelea kujengeka. Basi moja kwa moja tuende kwenye somo letu. Ni kuhamasishe tu, kama huja subscribe katika YouTube channel yetu ya Mwalimu Huruma Gadi, unaweza ukafanya hivyo, Mwalimu Huruma Gadi katika YouTube channel. Kama haujajiunga na grupu la mwanafunzi wa Kristo, basi ninakukaribisha ufanye hivyo. Karibu nitaanza kuandika pia posti fupi fupi katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Nitaanza kuandika dondoo fulani fulani. Kwa hiyo kama haujajiunga utakuwa una miss. Lakini pia kwenye podcast yetu unaweza ukajiunga, ukadownload, ukapakua, ukawa nayo kwenye simu. Inaitwa Uzima Time Podcast. Unaweza ukaipata kwenye Play Store ama unaweza ukaenda kwenye iTunes pia ukatupata. Somo letu linasema ufalme wa Mungu umefika, na tunaangalia habari ya utendaji kazi wa ufalme wa Mungu. Lakini tukasema kabla ya kuanza kuangalia kwamba Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, wewe ulizaliwa mara ya pili na malaika, tunatendaje kazi kwa pamoja, tujikite kwanza kwa kumwangalia muhusika mkubwa katika utendaji kazi wa ufalme wa Mungu hapa duniani ambaye ni wewe mwanadamu. Na twende moja kwa moja kwenye Yohana mlango wa 3 mstari wa 5 hadi ule wa 8. Yohana 3:5 hadi 8. Anasema huyu Bwana Yesu alikuwa akiongea na Nicodemus. Anasema Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nalikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Nikodemo akajibu, sorry, kila mtu alizaliwa kwa roho. Kwa hiyo nikakwambia kwamba Bwana Yesu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na vipindi vilivyopita nikakuonyesha kwamba wewe ulizaliwa mara ya pili umezaliwa kwa roho. Na ndio maana kwenye mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza hadi mlango wa kwanza Yohana 1 mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi wa 13 anasema hivi: bali wote waliompokea, yani Yesu Kristo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. 13, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Nikakuonyesha wazi kabisa kwamba wewe umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Wewe umetokana na wazo la Mungu. Wewe ni wazo la Mungu. Wewe sio bahati mbaya, wewe ni special. Na tukaona jinsi ambavyo uliumbwa kupitia kazi ya mikono ya Mungu. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa baada ya kusema haya, nataka turudi ule mlango wa 3 mstari wa 6. Yohana 3:6 anasema hivi, haleluya. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Nikakwambia katika kipindi kilichopita kwamba kabla ya wewe kumkiri na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ulikuwa ni mtu wa mwilini. Ulipozaliwa mara ya pili, kwa lugha nyingine ulipomkiri na kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ukawa mtu wa rohoni. Na Bwana Yesu anasema cha mwilini ni cha mwilini na cha rohoni ni cha rohoni. Na anasema mstari ule wa 8, wewe umezaliwa kwa roho. Wewe umezaliwa kwa roho. Na tukaona kwamba katika Mathayo 1:18 anasema kabla Mariamu hajakaribiana na Yusufu alikutwa ana mtoto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina maana na wewe ni mwana wa Mungu. Kumbuka Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu, na kwa kuwa Mungu ni roho, ndio maana Biblia inasema umezaliwa kwa roho. Nitarudia tena, Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho. Na kwa kuwa wewe umezaliwa na Mungu, Yohana 1:13, basi wewe umezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo Bwana Yesu anasema kwa kuwa umezaliwa kwa Roho Mtakatifu, wewe ni mtu wa rohoni, sio wa mwilini tena. Kwa maneno mengine, kuanzia sasa hivi hatukutambui tena kwa jinsi ya mwilini, tunakutambua kwa jinsi ya rohoni. Sasa hichi kitu ni cha muhimu sana, na Wakristo wameshindwa kuelewa. Nikakwambia huko nyuma kwamba shida tulionayo, mtu aliyezaliwa mara ya pili anaendelea kufundishwa kana kwamba kama mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Kumbuka watu wote ambao hawajazaliwa mara ya pili bado wana sura ya Adamu, na sura ya Adamu ni nini? Ni dhambi. Na watu wote waliozaliwa mara ya pili wana sura ya Kristo, na sura ya Kristo ni nini? Ni haki. Nitarudia tena, watu wote ambao hawajazaliwa mara ya pili wana sura ya Adamu, na sura ya Adamu ni dhambi. Na watu wote waliozaliwa mara ya pili wana sura ya Kristo, na sura ya Kristo ni haki. Sasa shida inakuja pale ambapo mtu aliyezaliwa mara ya pili ambaye ana sura ya Kristo ambayo ni haki anafundishwa kana kwamba yeye bado ni mtu ambaye ana sura ya Adamu ambayo ni ya dhambi. Na hilo ndo tatizo kubwa tulionalo katika kanisa, na ndio maana kanisa limeshindwa kukua. Ndio maana mafundisho asilimia 99.99 ya mafundisho yaliyoko makanisani hayajui namna ya kumjenga, kusababisha Kristo aumbike ndani ya watu, wa Galatia 4:19, na kumfanyia huyu mtu akue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, wa Efeso 4:13. Mafundisho yote yanahangaika na dhambi kwa sababu watumishi wameshindwa kuelewa kwamba mtu alipozaliwa mara ya pili alikuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mtu aliyezaliwa mara ya pili ni mtu wa rohoni, sio mtu wa mwilini. Sasa kuna mambo nitaanza kuyazungumza hapa na ni tafash kidogo, lakini unabidi uyasikilize tu. Twende nikakuonyeshe hata Bwana Yesu mwenyewe, pamoja na kwamba tulimjua kwa jinsi ya mwili lakini hatumtambui hivyo tena. Twende kwenye Wakorinto wa pili nikuonyeshe. Wakorinto wa pili mlango wa 5. Wakorinto wa pili mlango wa 5. Nitaanza mstari ule wa 16, tutasoma mpaka 17. Wakorinto wa pili mlango wa 5, 16 hadi 17. Anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili.
Kumbuka Bwana Yesu alisemaje? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo Paulo anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Anasema pamoja na kwamba tulimtambua Kristo kwa jinsi ya mwilini, lakini sasa hivi hatumtambui hivi tena. Pamoja na kwamba tulimtambua Yesu Kristo kama Myahudi, lakini sasa hivi hatumtambui hivi tena. Anasemaje? Kwa nini anasema 17? Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kiumbe kipya, kiumbe kipya. Sio umekuwa mtu mpya, umekuwa kiumbe kipya, new creature. Sawa? Alafu anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yaliyopita nini? Ni ile asili ya Adamu ya dhambi imepita, tazama mambo yote yamekuwa mapya, kwa sababu umepata asili ya Kristo ambayo ni haki. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Sasa nirudi ule mstari wa 16 pale. Anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulimtambua Kristo kwa jinsi ya mwilini, lakini sasa hivi hatumtambui tena Kristo kwa jinsi ya mwilini. Kwa nini? Tunamtambua kwa jinsi ya rohoni. Kwa nini? Angalia hii. Twende tusome Warumi kwanza, mlango wa kwanza. Nitasoma mstari ule wa kwanza, nitaenda mpaka mstari wa 4. Warumi mlango wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 wa 5 pale. Anasema hivi: Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ihubiri injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe, yaani Yesu, aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kwamba Yesu alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo anasema hatutambii tena genealogies, hatutambii tena nini vizazi vile na kusema Anasema yes, tulimtambua Yesu kwa jinsi ya mwilini. Yes, tunafahamu kwamba Yesu ni mwana wa Daudi, tunajua kwamba yeye ni mwana wa Abrahamu, tunafahamu kwamba yeye ni wa Yuda, kabila ya Yuda, tunajua. Lakini anasema baada ya kufufuka kwake hatumtambui tena kwa kupitia hiyo historia ya ukoo wake, tunamjua kwamba ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo anasema basi hata imekuwa mtu anapokuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Anasema hatumtambui tena kwa jinsi ya mwilini, bali tunamtambua kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo hatukutambui tena kwamba wewe ni wa ukoo kwa Shirima, ama wewe ni wa ukoo kwa Mwakipesile, ama wewe ni wa ukoo wa sijui wa kwa Ngosha, ama wewe ni wa ukoo kwa Moleli, ama ukoo gani. No, no, tunakutambua kama mwana wa Mungu. Kwa maana, kwa maneno mengine, siku ulipozaliwa mara ya pili ndo siku ulipohama familia, ukatoka kwenye familia yako ya duniani ukaingia kwenye familia ya mbinguni. Ndio maana Wakolosai 1:13 anasema ukahamishwa kutoka katika nguvu za giza ukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa maneno mengine, ulipomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndo siku uliposwitch, ulipobadilisha familia, ukaacha kuwa wa mwilini ukawa wa rohoni. Na ndio maana basi ukaambiwa katika Wagalatia, twende Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka 10 ngapi, 17 pale. Anasema basi nasema enendeni kwa roho. Kumbuka wewe ni mtu wa rohoni uliyezaliwa mara ya pili, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Kwa hiyo anasema mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa aenende katika roho, aenende kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu na sio kuenenda katika mwili. Anasema ukienenda katika roho, tamaa za mwili zinaondoka zenyewe. Sasa shida ya kwenye kanisa, wanafundisha ndivyo sivyo, wanapindua, wanawafundisha watu waache kwanza kuenenda katika mwili, kisha wakishafanikiwa ndo waanze kuenenda katika roho. Biblia haijasema hivyo. Biblia imesema wewe enenda katika roho. Unapoanza kuenenda katika roho, automatically mambo ya mwilini yanaondoka yenyewe.
Sasa mambo ya mwilini ni yapi? Mambo ya mwilini yametajwa pale 19. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba mambo ya mwilini ndiyo hayo. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba ukitaka kushinda haya yaliyotajwa hapa, dawa yake ni wewe kuenenda katika roho. Hayaondoki kwa wewe kutia juhudi binafsi na kusema nafunga, nakesha, navunja, napasua, na katakata. Sio dawa yake. Dawa yake amesema enenda katika roho. Ruhusu maisha yako yaongozwe kwa roho. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Anasema hata imekuwa tangu sasa hatumtambui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwilini, bali kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya rohoni. Kwa maana nyingine anasema kwamba mimi na wewe nitakapokubali kwamba mimi ni mtu wa rohoni, then naanza kuingia katika uhalisia wa rohoni. Kumbuka nilikufundisha rafiki kwamba ukiupokea ufalme wa Mungu inakuruhusu kuingia kwenye uhalisia wa huo ufalme. Kwa hiyo na wewe utakapopokea ukweli kwamba wewe ulipozaliwa mara ya pili umekuwa mtu wa rohoni na umezaliwa kwa roho, utaingia kwenye uhalisia wa rohoni. Tuko sawa? Sasa ngoja tugonge kitu kidogo hapa. Kuna mafundisho kwa mfano ambao wanafundisha watu kwenye makanisa, wanaambiwa kwamba wana laana ya kizazi cha tatu na cha nne, na kwa maana hiyo mpaka laana hizi zimevunjwa hawawezi kufanikiwa. Wanaambiwa baba yako na mama yako walikwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa hiyo lazima uanze kutubu kizazi cha tatu na cha nne cha. Sasa nitasoma mistari michache, nitaleta hoja chache sana kwa haraka haraka, na mstari ambao anapenda kuutumia ni either Kutoka 23, nani kutoka mlango wa 20 mstari wa 3, ama Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 5 kuanzia mstari wa 8. Kwa hiyo tuende Kumbukumbu la Torati 5 kuanzia 8, ni kitu hicho inazungumza. Kumbukumbu la Torati 5:8. Kwa hiyo anasomewa hapa, anaambiwa hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Okay, Mungu anasema usitengeneze kitu chochote kwa mfano wa chochote kilichoko mbinguni au kilichoko wapi duniani ama kilichoko chini ya nchi, yani kwa maana kuzimu, kwa kusudi la kukisujudia, kwa kusudi la kukiabudu, kwa kusudi la kukitumikia. Ndicho alichosema. Hajasema usiweke sanamu nyumbani kwako ya twiga, urembo wa twiga, urembo sijui wa picha ya kuchora ukutani. Sicho alichosema. Kuna Wakristo wameingia kwenye utumwa, hawathubutu kuweka hivyo vitu. Wakiingia nyumbani kwako wakakuta kwamba umeweka picha imechorwa na mtu, anasema kuna mapepo kwenye nyumba. Wakiingia wakuta umeenda sijui umepita hapo ukanunua kinyago kimechongwa cha faru. Sicho anachosema. Anasema usitengeneze hivi vitu kwa lengo la kuvisujudia, kwa lengo la kuvitumikia. Anasema ukitengeneza kwa lengo la kuvitumikia, kwa lengo la kuvisujudia, kwa lengo la kuviabudu, anasema mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Sasa nisikilize vizuri rafiki. Anasema anapatiliza uovu, anasema na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Swali nataka ujiulize ni hili: je, mtu aliyezaliwa mara ya pili anamchukia Mungu? Wewe rafiki uliyezaliwa mara ya pili unamchukia Mungu? Jibu, unafahamu mtu aliyezaliwa mara ya pili hamchukii Mungu. Kwa hiyo huu mstari haumuhusu mtu aliyezaliwa mara ya pili. Anasema anapatiliza uovu wa wana kwa baba zao. Uovu nini? Anasema napatiliza, hata kusoma inanishinda nikuielezea. Anasema nawapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Wewe rafiki uliyezaliwa mara ya pili haumchukii Mungu. Kwa hiyo huu mstari haukuhusu. Wewe unampenda Mungu. Kwa hiyo wakihubiri wakasema njoo tuvunje laana, na wewe ukatoka, unaenda kujiingiza kwenye matatizo. Hilo la kwanza. La pili, mstari wa 10 anasema nami na warehemu maelfu elfu wanipendao. Watu wote waliozaliwa mara ya pili wanampenda Mungu, na Biblia inasema kwamba wanapewa rehema na Mungu, hawapigwi wala hawateswi. Sasa kuhusu kupatiza uovu anasema lakini lazima utubu, lazima tuvunje laana kizazi cha tatu na cha nne na cha tano. Si kweli, hiyo kitu imepitwa na wakati rafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo. Anasema yeye, anasema Galatia 3:13 hadi 14, anasema Kristo ametukomboa kutoka katika laana ya Torati. Kwa nini? Kwa sababu alifanywa laana ili si tupate nini? Tupate baraka ya Abrahamu. Wewe ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa umebarikiwa. Sasa sikiliza hichi kitu rafiki. Ingekuwa hii habari ya vizazi, laana ya vizazi vya tatu na vya nne inafanya kazi, ingeanza kwa Bwana Yesu mwenyewe. Kwa sababu kizazi cha Bwana Yesu kina matatizo. Tuanzie kwa Abrahamu, tusiende mbali sana. Abrahamu alitokea Uri ya Wakaldayo. Wakaldayo walikuwa ni wachawi, walikuwa ni waganga wa kienyeji. Kasome kitabu cha Danieli. Hawa jamaa walikuwa ni waganga wa kienyeji. Hawa watu walikuwa wanaabudu mwezi. Sio hivyo tu, Abrahamu huyu ambaye ni mzazi wake na Yesu, Abrahamu alikuwa ni mwongo, alidanganya kuhusu mke wake. Haitoshi tu kwamba alitembea na house girl. Ukija kwa Isaka naye alikuwa muongo kama Abrahamu alivyokuwa muongo. Ukienda kwa Yakobo, Yakobo alikuwa tapeli, alitapeli urithi wa ndugu yake. Ama hujasoma hiyo kitu rafiki? Na alikuwa na wanawake, ameoa wanawake wawili, akachukua na mausgeli wao. Alafu ukija kwa wanaye, ukienda kwa Yuda, Yuda alikuwa na tabia ya kutembea na makahaba. Yuda akazaa na mke wa mtoto wake, akazaa mtoto anaitwa Perezi. Ndicho kizazi cha Yesu kilichopitia. Bila kusahau Rahabu naye ni sehemu ya kizazi cha Yesu. Kasome Biblia. Rahabu ni yule kahaba ambaye alisaidia wana wa Israeli wakati wanatoka Misri. Kwa hiyo Rahabu naye ni mzazi mmoja wapo, alikuwa ni kahaba. Wapi ulisoma rafiki Yesu anaomba rehema, anavunja laana ya kizazi cha tatu na cha nne ili aweze kufanya huduma, ili aweze kuishi hapa duniani? Ulisoma wapi hiyo kitu rafiki? Wapi ulisoma? Kwa nini hakufanya hivyo? Hakufanya hivyo kwa sababu Yesu amezaliwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa ni baba yake. Kama vile ambavyo mimi na wewe tumezaliwa mara ya pili, na kwa maana hiyo sasa hivi Mungu ni baba yetu. Kati ya wewe rafiki na Mungu baba yako hakuna kizazi chochote hapo katikati. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo Yesu alipokuja akajitambua kwamba yeye ni wa rohoni, sio wa mwilini, pamoja na kwamba alipita katika mwili. Kwa hiyo pamoja na kwamba mimi na wewe tumepita katika mwili, baada ya kuzaliwa mara ya pili si ni watu wa rohoni. Ngoja nikumalizie na mstari huu. Angalia anavyosema katika Petro wa kwanza mlango wa kwanza, naanza mstari wa 17. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 17. Anasema, na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa wakati uliopita, mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani ya Kristo. Anasema mimi na wewe tulipozaliwa mara pili tumekombolewa kutoka katika matakataka yote ambayo wazazi wetu waliyafanya kupitia damu ya Yesu Kristo. Anasema hatukukombolewa kwa fedha wala dhahabu. Mtu yeyote anayekuambia uchukue hela uweke kwenye bahasha umpelekee ili akufanyie ukombozi, anakutapeli. Huyo mtu anakudanganya, huyo mtu ni mwongo. Biblia inasema wazi, mtu hawezi kukombolewa kwa vitu vinavyoharibika, hawezi kukombolewa kwa fedha wala kwa dhahabu. Mtu anakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama umezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba wewe umekombolewa, umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, umeondolewa kutoka katika historia yenu yote ya wazazi wako wa mwilini, katika historia ya ukoo wenu, upande wa baba yako na upande wa mama yako. Kwa sababu gani? Wewe umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Yanatokana na vyote vinatokana na Mungu. Vitu vyote katika maisha yako vinatokana na Mungu. Unasema mbona sioni uhalisia? Ni kwa sababu haujakubali. Siku utakapokubali kwamba wewe ni wa rohoni sio wa mwilini, kwamba Mungu ni baba yako na wala sio ukoo wenu wa mzee Shirima ama mzee Mole au Mwakipesile, ndio siku ambayo utaanza kutembea katika uhalisia wa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Kwa sababu anasema vyote sasa vinatokana na Mungu. Wewe umekombolewa sio kwa fedha wala kwa dhahabu, bali kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu anayekuja anakuambia nipe hela tuvunje laana, anakutapeli. Anayekwambia nipe hela tuvunje madhabahu, anakutapeli. Anayekwambia nipe hela sijui tuondoe kitu gani, anakutapeli. Yesu akuvunja madhabahu, Yesu akufanya toba, akulia rehema kwa ajili ya laana ya kizazi cha tatu na cha nne. Kwa sababu gani? Amezaliwa na Mungu, na kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Na wewe ulizaliwa mara ya pili, umezaliwa kwa roho, wewe ni wa rohoni, wewe sio wa mwilini. Na muda umetuishia, tutaendelea wakati ujao.
Mimi naitwa Dorcas Adamu. Kwa kweli nimetokea mbali sana mimi kama mimi. Mimi nimetokea kwenye Uislamu.
Mungu anajua jinsi alivyosema na mimi tokea kipindi hiko mpaka nilipofikia leo. Nilichomwambia kitu kimoja Mungu kwamba ninaomba usije ukaniacha ninapotea. Na ni kweli, najua nimepita huku na huku kwenye sehemu nyingi tu sana. Huko nilipofika nimejifunza tu vitu vingi. Lakini kwa kuwa hili neno hili moja nilimwambia Mungu naomba usiniache ninapotea. Ni kweli kabisa. Mungu si mwanadamu, anafanya sawa sawa na jinsi ulivyosema au unavyotaka ndani ya moyo wako. Nimepita huku na huku, matokeo yake nikafika sehemu nimekaa chini ya huyu mtumishi Huruma Gadi. Kwa kweli niseme tu Wakristo wenzangu, sijawahi kusikia injili ya namna hii duniani kote. Yaani mpaka siku nyingine ninakaa chumbani ninalia, nasema Mungu, hivi jinsi gani ulinipenda mimi mpaka ukaniweka hapa. Ninasikia vitu vya ajabu ambayo mimi mwenyewe kwanza moyo wangu ninatetemeka. Na ukiangalia kabisa kama kweli una roho wa Mungu, watu wa Mungu, unajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu.
Kwa anazungumzia kwamba unaomba kupitia jina la nani? La Yesu. Unajua ukiomba kupitia jina la Yesu atafanya nini? Atakusikia. Kwa hiyo kama amekusikia imetoka. Kwa sababu kumbuka unaenda kumuomba yeye ambaye anaweza yote, anajua yote. Kwa hiyo issue ni kumfikia.
Hivi ndivyo Mungu anavyovitaka. Kwa kweli, yani aise, Wakristo sisi ni watoto wa Mungu. Lazima tuwaze makubwa ili tuwe tofauti na watu wengine. Karibuni sana tena sana, muone upendo wa Mungu jinsi alivyowapenda, kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yenu. Hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Na mimi nashangaa unajidharau mtu wa Mungu, lakini Yesu Mungu kumtoa mwanawe wa pekee, afu wewe bado unajidharau, unajiona kama kipanzi, unajiona nini? We, hapana. Mungu anakupenda wewe, mtu wa thamani sana kuliko kitu chochote, kuliko malaika na chochote ambacho unaweza kuwaza. Mungu awabariki na Mungu anawapenda sana. Nyinyi ni bora kuliko kitu chochote unachokijua. Asanteni.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, kama unasema mimi nataka kutoka katika laana zote nilizozipokea kwa wazazi wangu na baba yangu na kwa kuzaliwa mara ya pili na kukaribisha umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukizaliwa mara ya pili unahama, unatoka kwenye familia ya kibinadamu unaingia kwenye familia ya kiungu. Kunakuwa hakuna vizazi tena katikati yako na Mungu, unakuwa uko free. Sema kutoka katika, ukiamini kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera, karibu katika familia ya Mungu. Roho wa Kristo akulinde na neema yake kuwezeshe ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.